Mambo vipi, Masiga TV hapa, na leo tuko maeneo ya Mlolongo kwenye shoot ya video ya Bunsen Burner inajulikana kama Sikende Sikende, na niko hapa na msanii mmoja mkali sana, takuwa nabonga naye tukapata kujua vitu mbili tatu kuhusiana naye. Kwanza kabisa, wewe tuambie ni nani na muziki ambao unafanya.
Okay, naitwa, stage name is DOZEEB. Mimi natoka maeneo ya Busia lakini naishi Nairobi. Nafanya mziki wa dancehall, nafanya mziki wa bongo Swahili na pia urban Luhya songs. Yeah.
So far umefanya how many songs?
Nimefanya so far niko na ngoma kama 10. 10 ambayo kuna ni different different. Kuna Luhya, kuna hizo bongo Swahili na kuna hadi kuna hiyo nini dancehall, yeah.
Labda kwa hizo nyimbo zote zenye umetaja ni gani zinafanya vizuri? Is it the Luhya ama hizo zingine?
Mwanzo kabisa pale YouTube yangu kuna wimbo moja ilifanya vizuri inaitwa Unanibamba ambayo ni ya hiyo ya Kiswahili inajiita Unanibamba. Nilikuwa naimbia yani chali yangu, nilikuwa na yani design venye tu unaona, so hiyo ndio ilifanya vizuri na najua ndio maana ilinipea at least views na ndio iko na views mingi niseme kwa hiyo wakati, but kwa saa hii venye pia kuna zile hizo zingine pia ziko hapo katikati, alafu kwa saa hii Luhya zinafanya poa, kama pale TikTok Proud to be a Luhya iko na 2K challenges of which sikutarajia na nashukuru Saja, nashukuru Saja na pia wale ambao walinishirikisha katika hii wimbo, yeah.
Okay. Ni kitu gani ambayo ilikumotivate wewe kutolea chali wako wimbo na mko naye mpaka saa hii ama mambo ili happen venye ili happen?
Ya Mungu ni mengi nakwambia. Sasa yani ilikuwa tu ni ile nilikuwa nime fall in love, unaona ile ku fall in love, nikafurahia venye pia alikuwa ananitreat fiti. Sasa nikaamua tu acha idea ikakuja, acha nifanye ngoma. Unfortunately mapenzi iliisha, sitaki kujua ni nini ili happen, lakini mapenzi iliisha by the way. Si rahisi, Si rahisi, kugongewa ni constant.
Eh, si rahisi. So saa hii uko soko ama umeshachukuliwa tena?
Ah, saa hii niko tu, pia niliona haina haja though DM imejaa, DM imejaa, watu wanataka tu push. Watu wanakuja wananiambia unakaa fiti tu, we can push nadai serious relationship, lakini mimi namwambia natulizia juu saa hii hapana, sitaki karo kangu kamebaki tu hivi, kakifanywa tena hivi kameenda na kwa familia inaomboleza na sitaki, lakini soon maybe nitapata mtu, lakini kwanza acha niangazie mambo ya mziki kwanza. Yeah.
So for the time ambayo umekuwa ukifanya muziki, does music pay?
Yeah, music pay but ina depend aje sasa. So to my case, okay, nilikuwa like hapo kitambo sikuwa najua store na distribution nini nini, but venye nimekuja nika distribute at least naona kuna venye inaanza kujipa, but bado sijafika ile ya kuwithdraw hizo pesa. So ni mnipe support kila kona, at least if you can withdraw bana, kichele muhimu, lakini music inalipa. Alafu pia shows unaweza itwa show ina depend na venye mmeongea na mwenye show. At least unaona ukiitwa show unajengwa kwa kitu kama hiyo. Naweza sema si bure, ina kakitu at least. Yeah.
Motivation yako ya muziki inatoka wapi?
Motivation yangu kwanza ilianzia pale nikiwa primary kutokana na zile shairi za kuimbwa nini nini. Hapo ndio motivation yangu ilianza, na nikiwa shule nikasema one day I'll record my song, but nikaambia wajomba na nikaambia mama, wakaniambia must umalize kidato kwanza. So ikabidi nimemaliza kidato ndio nikafanya doba ya kwanza. Doba ya kwanza inajiita Dance for Me, nilifanya na Samburu boy anaitwa Binbi. Huyo ex niseme tu ex. Nilifanya na ex wangu anajiita Binbi, nilifanya na hiyo ngoma na hiyo ndo hapo ndio nilianzia sasa, nikafungua channel, that was in 2019. Yeah.
Support yako ya muziki sasa hivi inatoka wapi?
Support yangu mostly, okay, sasa hivi natoka kwa ile kazi nafanya kidogo, nafanya kazi, nasema acha nikishalipa bill zote naona nimebaki na hii, wacha niingie studio at least ni push channel na nifanye hivi na hivi. Yeah.
This year umetoa nyimbo ngapi na maybe to expect nini before the end of the year 2025?
Okay, huu mwaka nimetoa ngoma kama tatu na expect kuna ingine hadi iko studio, kuna mingi zinakuja. Na expect kutoa ngoma kama before Dec nitoe ngoma kama tano.
Nilikuwa nimerelease tano, but ile yenye napenda kuna yenye nimefanya Gimme. Nilikuwa like I'm seeking for love but not tena ile like yani akuje tu anipende tu, yani msee anipende tu, unaelewa hivyo.
So maybe ni nini ambacho wewe unaweza ambia mafans wako?
Mafans wangu mimi kitu naweza waambia, msi lose hopes na mimi jo, muendelee tu kunisupport. Mimi niko hapa hivi, mimi nitawajenga kitu fiti, mimi naweza wajenga dancehall, naweza wajenga bongo Swahili, na wajenga Kiluhya mkitaka, kitu yoyote, hata Kikamba mkitaka nitawajenga. Mimi bora mnijenge tu support yenu manze, mcheze kaa nyinyi, msiaichoka na mimi. Mimi nawapenda. By the way, napendanga mafans wangu, juu wao unijenga sana. Kila kona nikipost kitu FB wanacheza kaa wao, TikTok wanacheza kaa wao, YouTube, yani kila kona wananisupport tu. Yeah.
Okay, so finally waambie muziki wako wanaupata wapi?
Okay, music yangu mnaweza ipata kila streaming platforms. Mwende Spotify, Boomplay, Deezer, Audiomack, hizo zote. Kila mahali iko. TikTok mtumie sounds @DOZEEB, YouTube ni Doze B, kila mahali ni Doze B, YouTube @DOZEEB, kila kona ni Doze B. Yep.
Thanks. Yes guys, mmemsikiza Doze B ndio jina yake ya mtandao. Make sure mnamtafuta, mna subscribe kwa channel yake, mumpush pia asonge bwana. So Western lazima iende to the world. This is Masiga TV. Till next time, peace out.